Haya matokeo ya Palestina, kuna watu wengi huku Ulaya wamehiliki, wako wanaingia zao mitandaoni kwenye ma YouTube, wanawapata mashehe tofauti. Akikutana tu na shehe anazungumza yenye yanahisi fikra zake, hatazami huyo shehe ni shehe gani, anakubali. Niko na baadhi ya watu siku hizi walikuwa wananisumbua sumbua huko nyuma kuhusu fikra hizi za yani Palestina kupigwa vita na nchi za Waarabu kukaa kimya. Sasa alikuwa anisumbua sumbua fikra kadhaa, mimi sijui anazitoa wapi. Sasa mtu mmoja wa karibu ndo akanirushia jamaa mmoja, jina lake linafanana na mji mkuu wa Uturuki, anaitwa Istanbul, Abdallah Nasir, kama hivyo. Huyu jamani mshia Sheikh, ilikuwa anawazungumzia kwenye YouTube kwa Kiingereza kikali kizito kitamu. Sasa watu wakiona kile Kiingereza sana wanaghurika. Anatetea Irani na kuponda nchi za Kiarabu za Sunna bila ya watu kutanabai. Mpaka mtu mmoja anamnakish, anaambia bana, unajua Irani bana ni Waislamu wenzetu, lakini mwewe bana na Saudia yenu. Fitna Sheikh. Anaonyesha taarikhi ya Uingereza jinsi ilivyopigisha saini nchi za Waarabu ili wasaidie. Akaashiria kwenye darasa lake la kwanza kwamba hata mambo ya maulidi ya hitma kuyakataza ni propaganda za Uingereza. Nisikilieni huyu mtu sasa. Na Ibn Taymiyyah alipokataza maulidi na hitma ilikuwa ni propaganda za Uingereza. Mbona Uingereza ilikuwa haijakuwepo wala hilo jina lilikuwa halijulikani wakati wa Ibn Taymiyyah. Asha baadhi ya Waislamu wamemfuata kabisa. Mimi nakutana na Waislamu ambao nawadhania khair, wako na nakish. Sasa hizi fikra unazitoa wapi? Kumbe kuingia kwenye YouTube unajizolea, unajisikilia shehe mwenye unataka ambaye yuko na fikra zako. Maadamu wewe unasikia huruma kwa Palestina na unakasirika kuona nchi za Kiarabu zimekaa kimya, huyu Shia au huyu anakuja kutetea fikra zako na wewe unazikumbatia maskini. Jamani, tufate kitabu na sunna na tufate mwenendo wa masalafu, wa ila wallahi tutaangamia. Nimefikia kumsikia anathubutu kwenye muhadhara wake, nimefuata wote, anasema mmesikia aya na hadithi. Sijasema aya na hadithi, mimi ninazo, sio kama sizijui, sio kama sizijui, ninazijua. Lakini unasikia mtu anakuja kukwambia wala tarda anka alyahud, anamaanisha nini? Anamaanisha kama yeye ameingia kwenye taarikhi akaichimbua, lakini wengine wanashikilia Qur'ani juu juu. Mshia jamaa ananukuu maneno kwa Al-Khumaini. Watu lakini hawatanabai. Watu tuko Ulaya jamani, watu tuko Ulaya. Allah ameturahisishia habari za mitandao na connection, tusizitumii katika kusikia mashehe wa bid'a, tuzitumie katika kufaidika elimu sahihi.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo atakayeona tofauti ajilazimishe na suna zangu.
Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na suna zangu.
Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna.
Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha.